Guys, kumechemuka and I don't want you to swipe up this video guys. And show me like ili iweze kufikia kila mtu saa hii, isimalize muda. Nakwambia Madam Samia Suluhu wakati ambapo alikuwa anakula kiapo, Gen Zs walijamu. Na unajua anakulia wapi kiapo? Upande wa Dodoma, ile base ya wanajeshi karibu na barracks. Nakwambia yaani Madam Samia Suluhu ame make sure ameingiza wanajeshi kwa mfuko ili wampatie tight security wakati ambapo anaapishwa. Na wakati ambapo alikuwa anaapishwa, Gen Zs walikuwa wameanza kushout tayari, wanakimbia pale. They are now saying lazima twende tukufie pale mahali ambapo Samia Suluhu anaapishwa. Juu unajua wanaangalia kwa mtandao Madam Samia Suluhu akiendelea kukula kiapo. Na wamejamu. Na unajua wamejamu na wamejamu hadi na President William Samoei Arap Ruto kwa kupeana congratulations zake tu Mama Samia
Uapisho. Karibu.
Kiapo cha Rais Samia Suluhu Hassan.
Suluhu. Na kuambia kumechemuka.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anaelekea katika meza ya kiapo.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ameshakula kiapo na sasa anasaini hati ya kiapo chake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu sasa anakabidhiwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi kwake.
Kiapo cha Makamu wa Rais Emmanuel John Nchimbi.
Inaombwa sasa kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, Makamu wa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uelekee katika meza ya kiapo. Karibu.
Mimi Emmanuel John Nchimbi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Emmanuel John Nchimbi.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel John Nchimbi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya makamu wa rais, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel John Nchimbi naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tayari Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, Rais Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshakula kiapo na sasa anasaini hati ya kiapo chake.
You can just imagine Madam Samia Suluhu amekimbia haraka haraka, kisha ameweza kuapishwa na ameweka sahihi pamoja na deputy wake kwa jina la Emmanuel. Nakwambia mambo yamechemuka Tanzania sasa. I know Madam Samia Suluhu ameapishwa, but haitaweza kuzuia hawa vijana kuendelea kuandamana. And guys, blunder William Ruto amefanya ya kucongratulate huyu Madam Samia Suluhu. Sikiza chenye amesema.
On behalf of the government and the people of the Republic of Kenya. The Republic of Kenya, people of the Republic of Kenya. How? Unajua guys, sote tulikuwa tunaangalia tu kwa mitandao by the way. Hakuna election ilifanyika pale. Unaona, maandamano ndo yalikuwa yameshika moto pale. Na election ikafail. So now William Ruto is congratulating Madam Samia Suluhu. Na hii ndio kitu William Ruto atafanya 2027. Believe me or not. Unaona? Sikiza. On behalf of the government and the people of the Republic of Kenya, and on my behalf, I extend sincere congratulations to Her Excellency Samia Suluhu Hassan on her re-election in the general election held on 29th October 2025. You can just imagine, Kasongo anajaribu kukasirisha wananchi wa Tanzania na wa Kenya. Unaona? Hiyo ndio tactic William Ruto atacheza. Juu mwanamke anaweza kuwa ameiba kura na amejiapisha, then mimi nishindwe.
Anatuambia on behalf of all Kenyans and on behalf of Kenya government. Unajua sisi tuko hapo, unatuingiza tu bure, but sisi tunataka Samia Suluhu aende nyumbani venye wewe pia utaenda nyumbani 2027. Unaona, hiyo ndio blunder William Ruto amejikosea.
So guys, sijui kama mmeona hii, sijui kama mumeona hii. Hebu acheni niwaonyeshe. Imagine your president has just congratulated. Kai Jehova. Wewe, hebu acheni tusome kwa pamoja kwa sababu hii niliwaambia ni kuchanganua sentensi, kunyambua vitenzi. We have ile kuchanganua sentensi kwa matawi. Mnakumbuka? Wacha tuingie haraka sana. On behalf of the government and the people of the Republic of Kenya. Kwanza utoe part ya the people, sema tu on behalf of the government. Sisi on behalf of the government and your behalf, I extend sincere congratulations on her re-election. What re-election? No, because these people act blind, deaf, and I don't know what else. What re-election? Alafu patina niboni ati I call upon the patriotic people of Tanzania to uphold peace and the rule of law, and I encourage all political actors and stakeholders to embrace dialogue. Muthera Githinji. Mucera Githinji athinjaga take.
Anyway, one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also follow this backup account and purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana.
We've got some breaking news now. Listen to this. President William Ruto has congratulated Mama Samia Suluhu as the president who is duly elected in Tanzania. President William Ruto, in that message, also tells patriotic people of Tanzania to uphold peace as democratic processes like dialogue takes place in their country.
Salam ya Rais! Heshima! To! Lap! Kanan! Quick!
Same energy, packet.